Hebu jaribu hii secret na maisha yako uone itachange. Mimi nilijaribu na nimeishi kufanya utafiti kwa kutaka kujua ni aje maisha yangu inaweza change, nikae kama wale watu naonaga manzi maisha yao iko sawa, au watu wako fiti. Na wakati nilianzia kufanya hiyo research, nilikuja kujua kuna kuwa na type tatu za watu kwa hii dunia. Kuna poor people, kuna rich people na kuna wealthy people. Kitu ya kwanza, kuna poor people. Poor people ile kitu wanaongeleaga sana ni oh, nikilipwa pesa nitafanya hivi na hivi. Oh, kuna mtu fulani akona pesa yangu. Eh, huyo mtu akinipatia pesa. Yaani akili ya poor person anaongeleaga tu pesa kila wakati. Kulingana na ile research nilifanya, hivyo ndivyo nilikuja kuona. Nikaingia kwa mind yangu na wale watu nimesave, ni wale watu natembeaga na wao. Ni watu wagani wananiongelea mambo ya pesa nini nini. Nikaona hata mimi mwenyewe niko tu kwa hiyo group ya kuongelea pesa nini nini. Oh, nikilipwa nitanunua hii, nikilipwa. Yani unafikiriaga tu pesa. Mtu yeye akili yake tu inafikiria pesa, hiyo ni poor person. Nikaendelea kufanya utafiti, nikaangalia mtu anaitwa, nikaangalia rich person. Rich people ni akina nani? Nikaona hawa watu wenye unasikiaga ni rich, ile kitu wanaongeleaga sana, ile kitu wanaongeleaga sana, that's my car. Umejiangalilia ile watch nimenunua, eh? That's my house. Hey, eh? That's my, that's my, that's my, that's, yani ukisikia mtu anasema that's my, that's my, yani anajilinganisha na kitu fulani, huyo ni rich person, hiyo ni rich people. Nikataka kujua ai, kulingana na venye nimefanya utafiti, naona kuna watu type tatu. Nikarudisha akili yangu nyuma kwa watu wenye nimesave kwa simu yangu na kwa watu wenye pia nikiangalia kwa umakini marafiki wangu wa karibu, kuna watu kama hao. Nikaona ni ukweli, kuna watu kama hao. Hey, just look my shoe, angalia saa yenye nilinunua. Ah, hiyo si ni gari yangu? Ah, kumbe ulikuwa umepita sijui Ruaka, sijui ulikuwa umepita sijui Githunguri, sijui ulikuwa umepita, hiyo nyumba ni yangu. Rich people. Nikataka kujua hawa na wao wanaitwa wealthy people ni akina nani? Wealthy people ni yule msee unakutaga anaongea idea COSINE, unaona venye unafanya, unaona ukijaribu design hii unaweza pata hii na hii. Hebu tukuje na hii kitu fulani, hebu tujaribu hii idea, tufanye hivi na hivi, tuone mambo itakuwa namna gani. Yaani wealthy people anakujaga na idea, yeye anakuwa pesa ako nazo, magari yako nazo, ako na kila, lakini yeye anaongeaga tu idea, hebu jaribu hii, hebu try this, eh? Anakuja na formula ya kusolve problem. Hey, huu mwezi nimekaliwa kidogo, nimechelewa kulipa rent. Kwani ni nini nilifanya mistake ama nafaa nifanye nini ndivyo niweze kuwa nalipa rent haraka? Yani ana create idea, that's a wealthy person. Na huyo mtu nakutaka ako na kila kitu. Kwa nini mimi niliamua kufanya hii ujanja? Niliamua kufanya hii ujanja kwa sababu nataka maisha yangu ikuwe maisha mazuri. Nataka mimi yule mtoto nitalea na yeye asikuwe kama mimi, yaani nikuwe nimempatia ujanja, ndivyo ile generation mimi mwenyewe nitakuwa na growisha ikuwe ni generation iko sawa, wako wealthy, si ati wanakaa na huku Karumaindo sijui wanakaa, nisikiaga wanakaa huko Runda, wanakaa vizuri, wanakaa kale, kwa sababu nani hawezi taka maisha mazuri? Hakuna mwenye hawezi taka maisha mazuri. Hebu kitu ya kwanza angalia wale watu umesave, wale watu unamuvigi na wao, wale watu unatabia na wao, marafiki wako wa karibu, ile kitu wanaongeaga sana ni nini? Mimi nilijua kuna watu wamenipatia idea 1 2 3 1 2 3, na hawa watu wako juu tu sana, wako na pesa, wako na mali. Unakuta mpaka ni mtu fulani, hao watu wako na idea, ukiwaweka kwa kazi yako, kazi yako inakuwa iko smart sana. Wakiajiliwa na wako na idea, wakiwa wameajiriwa pahali fulani, lakini akili yao iko sawa, wako na idea, mambo yako iko fit sana.
Nikaendelea kufanya utafiti, ile kitu niliangalia hapo hivyo, ile kitu nilishikanisha na nikaona inapelekana. Unaambia ndivyo uweze kukuwa milionea, it is start with mindset. Mindset. Mindset nikailinganisha na huyu wealthy person na hawa wealth peoples. Kwa sababu kama ni idea anatoa, lazima atatumia akili, na unasikia ndivyo mpaka maisha yako ichange. Ndivyo wewe mwenyewe uko mtu mwenye ako na pesa, mtu ako na maisha yake mazuri, you must start with your mindset. Hebu ingia kwa simu yako, angalia marafiki, analyze kila rafiki anakuambiaga nini, ni mtu wa kukusaidia ama ni mtu wa kukupotosha. Lakini kama uko na rafiki mwenye anakupatiaga idea, you are good to go. Weka huyo rafiki karibu, na nimekuambia na umaka wao watu wakiwa mpaka kwa kazi, wakiwa wameajiriwa, kazi inaendaga vizuri. Sijui kama umeikuta mtu ameajiriwa kazi, eh? Huyo mtu kama hajakuja kazi, hakuna kitu inaweza endelea, yaani vitu zinakuwa zimekwama tu, hmm? Alafu sijui kama umeipata msee, mko kwa meeting, lakini msee fulani hayuko, lakini unasikia Sonko anasema ningetaka kusikia idea ya mtu fulani, na huyo mtu bado hayuko, na nyinyi mko hapo na mko watu 10 na kitu, lakini nasema ningetaka kusikia COSINE angesema aje, ningetaka kusikia tu hiyo idea yake angesema aje. Unakuta ile idea hiyo msee ametoa ndio inakubalika na nyinyi wote mnaikubali, mnaona na by the way hiyo idea ya msee iko sawa. Hey, wealthy people, mimi nimekupatia hii, nisiende peke yangu, tuende pamoja sisi wote. Mimi nisiende peke yangu, ati mimi ni mimi tu naenda kukua sonko. Nataka tukipatana, wewe uko na kaeni, mimi niko na kaeni. Mimi nikinunua nyama nasema supu ni mimi nasimamia. Mimi nikinunua mzinga, cheza ni mimi na unaona? Wallahi Mungu moja, lazima tusaidiane jaja siku zote.